Songwasongwa mbali mahali pa pekee yake.
Yes.
Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka.
Yes.
Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, "Mama, unalilia nini?" Akawaambia, "Kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walipomweka." Naye akiisha kusema hayo akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa Yesu akamwambia, "Mama, unalilia nini?
Ni Yesu.
Unamtafuta nani?" Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, "Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa." Yesu akamwambia, "Mariamu." Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, "Raboni," yaani Mariamu, yaani mwalimu wangu.
Mwalimu.
Yesu akamwambia, "Usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu."
Usinishike. Yes.
Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia Bwana abariki neno lake.
Haya, tosha. Basi mchungaji, hebu omba.
Baba, nasema ni asante, unajua Mwokozi upewe sifa. Mtumishi wako amesimama hapa kukutumikia. Wewe ndio mtakatifu peke yako. Wacha neno hili Baba likakubariki katika imani, naomba na kuamini.
Amen. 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 Ilipofika siku ya kwanza, siku ya kwanza asubuhi na mapema, Maria Magdalene, lakini kule Israeli anaitwa Maria wa Magdala. Kuna kijiji huko kinaitwa Magdala. So wanasema Magdala, lakini ni Mariamu wa Magdala. Walipofika asubuhi, na unajua wakati walipomzika Kristo, Yesu alipozikwa, alipouawa akazikwa, wakuu wa makuhani walienda kwa Pilato wakamwambia ya kwamba ujanja wa kwanza, ujanja wa mwisho utapita wa kwanza. Kaburi lilindwe salama, wanafunzi wa Yesu watakuja kumuiba. Huo ndio ilikuwa mpango wa makuu wa makuhani. Najua waliyemsulubisha Kristo walikuwa ni watu wa kanisa, ni wakuu wa makuhani, na wao wakaweka askari walinde kaburi. Askari wakalinda kaburi salama, lakini ilipofika siku ya kufufuka kwake Bwana, kulikuwa na mtetemeko mkubwa, kulikuwa na mtetemeko, na ule mtetemeko ni ule uliokuwa wakati Kristo alipokata roho. Ule mtetemeko ni ule mtetemeko uliopasua pazia ya madhabahu, nilisema Jumaa, na mtetemeko ule ulimfuata Kristo wakati wa kufufuka. Wanafunzi wake Kristo aliposulubisha walikuwa wamekimbia, wameenda kujificha, na kwa wao hawakuwa na fahamu ya kwamba Kristo atafufuka bado, hawakuwa naamini.
Maana Kristo alikuwa anawazungumzia wakiwa na wao, anawaambia nitalijenga kanisa tena nitalibomoa kwa siku tatu. Alikuwa anazungumzia mambo ya kusulubishwa na kufufuka na kupaa, lakini wanafunzi hawakuwa wanafahamu yale alikuwa anazungumzia. Lakini ilipofika siku ya tatu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ilipofika siku ya tatu, Kristo akafufuka, kukawa na mtetemeko, kukawa na mtetemeko. Malaika walikuwa wamelinda, askari walikuwa wanalinda, lakini malaika walikuwa wanalinda. Askari hawakuona malaika, hawakujua malaika. Malaika walikuwa wanalinda, na wale malaika wakati wa mtetemeko ndipo walipokuja, askari walianguka, lakini wale malaika wakaja wakajivingirisha jiwe, wakaondoa jiwe kaburini. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Na ndio Maria Magdalena walipoenda asubuhi na mapema, na walikuwa na mafuta ya manukato mazuri, walikuwa wanakwenda kupaka mwili wa Kristo. Pia wana wao hawakuamini, hawakuwa naamini ya kwamba Kristo atafufuka. Maana wakati Kristo alipozungumza haya akiwa katika mwili wa mwanadamu, wao walikuwa wanachukua mambo haya kibinadamu, lakini Kristo alikuwa anazungumza kimungu. Na walipofika kaburini kule, wakakuta jiwe limevingirishwa asubuhi na mapema, wakakuta kaburi li wazi. Walipotazama ndani ya kaburi, Kristo alizikwa na mavazi ya kaburi, akawekwa kwa sanda. Na walipotazama mle ndani, wakaona ile vitambaa vilivyokuwa pale vimezongwazongwa, vimewekwa pale, vile vilikuwa kichwani, ile leso walikuwa wamefunga ndani wamelitoa, limewekwa kando, viko tu ndani ya kaburi, lakini mwili wa Kristo hauko kaburini. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maria Magdalena alikuwa alishutuka, akafikiria ya kwamba wamemuondoa Kristo, wametoa mwili wa Kristo ndani ya kaburi. Najua kule Yerusalemu ama kule Israeli, Waisraeli wana mafuta ya manukato ya bei nzuri sana, na manukato haya walianza wakiwa Misri. Ukienda Misri, dunia nzima kuna manukato sana kule Israeli, kule Misri. Na manukato haya walikuwa wanaenda kupaka mwili wa maiti. Nakumbuka vizuri, kuna mwanamke alitoa manukato mazuri aliyekuwa na kibweta wakati Kristo walipokuwa anafanya maandalizi ya kumshika auawe. Wakati alipokwenda pale, alitoa manukato yale akammiminia Kristo kwa miguu, akainama na kupanguza miguu yake kwa nywele yake. Unajua, katika nyumba hiyo, wakati Yesu alipoangalia, wanafunzi wake walighadhabika, wakasema ya kwamba ya nini upotevu huu? Ingeliuzwa haya manukato, maana ni ya bei ghali, ikauzwa ikagawa masikini. Lakini Kristo akamwambia mwanamke huyu, msimsumbue, haya ambayo amenifanyia anitayarisha kwa maziko yangu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Praise God. Haleluya. Yesu aliona mbele, aliona mauti yake mbele, na akaona kufufuka kwake mbele. Alizungumza akasema, nitaliharibu hekalu hili na kwa siku tatu nitalijenga. Na Kristo akakaa ndani ya kaburi siku tatu, siku ya tatu akafufuka. Tena ilikuwa ni mfano wa mtu alikuwa anaitwa aliyemezwa na samaki. Akasema jinsi Yona alipokuwa katika ndani ya tumbo ya samaki kwa siku tatu, hivyo hivyo mwana wa Adamu Atakuwa katika tumbo la ardhi kaburini siku 3 na atafufuka. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufufuka ni kufanya nini? Kufufuka ni kufanya nini? Kufufuka ni kuamka. Kufufuka ni kuamka. Kuna andiko ambalo linasema wale walalao katika mauti kuna wakati ambapo wataamka. Kufufuka ni kuamka. Kristo ameamka katika wafu, ametoka katika wafu, ameamka. Kuamka ni kuinuka, kuamka ni kutokeleza. Praise God. Hallelujah. Mariamu Magdalena aliposhutuka na kushangaa, alipoangalia, alipokuwa anazungumza, alipokuwa anashangaa, akaona, alipoangalia mle kaburini, alichungulia, aliona tu vijana wamevaa mavazi meupe wakiwa pale ya kumetameta, akafikiria ni vijana, kumbe ilikuwa ni malaika. Alipoangalia bustanini, akadhani ya kwamba, akaona mtu bustanini. Alipogeuka nyuma, akamwona Kristo. Alipoona Kristo, akafikiria ni mtunza bustani, maana wakati huo Kristo alikuwa katika mwili wa utukufu, asimjue yeye, asimtambue yeye. Na Kristo akajua, akajitambulisha kwake. Alipomuita akatambua kwamba huyu ni Kristo. Alikuwa anamwambia kama ni wewe umemuondoa, hebu muonyeshe pale umemweka. Alipoangalia akakuta ni Kristo. Praise God. Maana alikuwa katika mwili wa utukufu. Huwezi kumjua Bwana, huwezi kumtambua Bwana kama ukiwa katika mwili wa kawaida. Huwezi kumtambua Kristo, huwezi kutambua kazi ya Kristo. Wanafunzi hawakutambua Kristo wakiwa naye pamoja, walitambua Kristo ni mwana wa Mungu alipokuwa amepaa, alipokuwa amefufuka, alipokuwa ameshinda mauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hautamtambua kazi ya Kristo ukiwa katika mwili wa mwanadamu, ukiwa katika mwili wa asili, hautatambua Kristo. Unamtambua Kristo kama umevaa utukufu wa Bwana, kama umeingia katika utukufu, kama ungeingia katika uwepo wa Bwana. Mwanamke huyu Mariamu alipoangalia alitambua Kristo. Kristo alipomwangalia akasema ya kwamba Raboni, yaani mwalimu. Haleluya. Yaani mwalimu. Kristo alifufuka, kukawa na taharuki. Hata sasa watu waliposikia ya kwamba Kristo amefufuka, makuhani wakuu wakaita askari wakawaambia ya kwamba ni vizuri, wakawapa fedha. Na mnajua fedha ndio zilisulubisha Kristo, na bado wanaanza hiyo hongo lianza wakati huo. Wakawapa fedha, wakawaambia msiseme amefufuka, mseme wanafunzi wake wamekuja kumuiba. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamekuja kumuiba. Lakini sisi tunaamini Kristo alifufuka. Praise God. Tunaamini Kristo yu hai. Tunaamini Yesu alifufuka. Kwa kaburi yake hakuna mifupa. Kwa kaburi yake hakuna mwili. Makaburi ya manabii kuna mifupa. Makaburi ya wakina Buddha, makaburi ya wakina Muhammad kuna mifupa. Lakini Kristo yu hai. Kristo ni Mungu. Kristo alishinda mauti. Kristo alishinda kifo. Kristo aliamka. Kristo ameamka. Kristo amefufuka. Na ndio Paulo anaandika anasema, walalao katika Bwana wataamka. Praise God. Walalao katika Kristo watafufuka. Nataka nikwambie mambo yako yaliyokuwa yamefunikwa na jiwe, yaliyokuwa yanafunikwa na jiwe, sasa jiwe linavingirishwa. Nataka nikwambie yamefufuka.
Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hata kazi za watoto wenu zinafufuka, biashara yenu inafufuka. Wale wanaamini Kristo, biashara yao inafufuka. Wale wanaamini Kristo, kazi zao zinainuliwa, kazi zao zinainuliwa. Hata uchumi wa Kenya unafufuka, hata uchumi wa Kenya unafufuliwa, hata uchumi wa Kenya unaamka. Haleluya, haleluya, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda msalaba. Kukawa na mtetemeko, kukawa na mtetemeko mkubwa. Mnajua Yesu akiwa kaburini kama amekata roho, kulikuwa na mtetemeko mpaka makaburi yakafunguka, wafu wakatoka ndani. Lakini ujue Yesu anaitwa limbuko la kwanza. Yeye ndio limbuko la kwanza kufufuka. Yeye ndio limbuko la kwanza. Kristo Yesu ni limbuko la kwanza, amefufuka, ameshinda mauti. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu mikono, yeye ni mshindi. Yesu ni mshindi. Yesu ameshinda mauti. Yesu ni mshindi. Yesu ni shujaa. Yeye ameshinda mauti. Najua hata wakati huu wewe ni mshindi. Katika vita vyote umekuwa navyo, wewe ni mshindi. Katika mambo ambayo yamekukumba, wewe ni mshindi. Hata watoto wako wao ni washindi. Hata watoto ambao wanasoma wao ni washindi. Hata biashara yenu mtainuka. Hata mambo yenu yatainuliwa. Hata biashara yenu itainuliwa. Hata vitu mlivyo navyo vitainuliwa. Wale wanaamini Kristo watainuliwa. Wale wanaamini Bwana watafufuka. Kazi zao zote zitafufuka. Haleluya. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise God. Yesu amefufuka, ameshinda mauti. Asubuhi ya leo wengine wanasema tumemweza. Walipofingirisha jiwe akafunika kaburi, wakasema tumemweza, lakini hawakuweza. Nataka nikwambie, wanaweka askari wawalinde, wawaweka askari wawalinde, askari walinde mwili wa Kristo, lakini malaika walikuwa na nguvu kuliko askari. Nataka nikwambie, hata wale watu ambao wanapinga vitu vyako, Mungu ana nguvu kuliko wao. Mungu is powerful. Mungu ana nguvu kuliko vitu vyao. Mungu ana nguvu hata kuliko makombora. Mungu ana nguvu hata kuliko mabunduki. Mungu ana nguvu zote. Mungu ana ushindi wote. Mungu atatupigania. Mungu atatushindania. Maana Yesu ni mshindi. Maana alishinda mauti. Maana alishinda mauti. Maana alifufuka katika wafu. Atatupigania. Tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana atatupigania. Bwana atatushindania. Yadiganagwo ye Yesu yadiganagwo, yadiganagwo Yesu yadiganagwo, yakingwa yadiganagwo ye Yesu yadiganagwo Yesu alipambana na msalaba, akapambana vita vya msalaba, akamaliza. Alipowekwa kaburini alipambana, alipambana ndani ya kaburi mpaka akashinda kaburi, mpaka akashinda mauti, mpaka akafufuka katika wafu. Nataka nikwambie, hiyo shida ulio nayo kwake Kristo ni kidogo. Hiyo mambo ulio nayo kwako Kristo ni kidogo. Hatakupigania, hatakupigania, hatakuongeza, hatakuinua, hatakuongeza. Ulio naye kidogo utaongezewa, ulio na hiyo kidogo utainuliwa, ulio chini wewe utainuliwa, yule ameangamizwa ataamshwa. Haleluya, haleluya, oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Yes, tunainuliwa sasa. Bwana ako pamoja nasi, hajatuacha. Mungu hatatuacha. Yesu akiwa kwa msalaba alisema, Eloi Eloi, Baba yangu kwa nini umeniwacha? Lakini Mungu hakumuacha. Hata wakati wa sasa nataka nikwambie, hata wakati huu sasa Mungu hajakuacha. Mungu hajawacha wewe.
Mungu amesimama karibu na wewe. Unaona huyu mwanamke akiwa katika bustani, Yesu alikuwa hajamuacha. Yesu alikuwa karibu naye, alikuwa karibu na kaburi, lakini hangemtambua. Nataka nikwambie, hata wakati wa sasa Yesu yuko karibu na wewe. Pengine unamtazama unaona ni mwenzako, lakini ni Mungu, lakini ni Kristo. Hata wakati ukiwa na shida, hata wakati ukiwa na mateso, Yesu yuko karibu na wewe, hajakuacha kamwe. Hata ukiwa na tabu, Yesu yuko karibu na wewe, hajakuacha kabisa. Yesu alitoka kaburini akashinda mauti. Mama huyu hakumjua, hakumtambua, lakini alikuwa karibu na yeye. Yesu hawachi watu wake. Yesu hakuachi kamwe. Hata kama unateseka, anakukaribia. Hata kama unateseka, yuko karibu na wewe. Haleluya! Oh, haleluya! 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 Shangilia haleluya! Yes! Yesu yuko karibu na wewe, hajakuacha. Bwana yuko karibu na wewe, hajakuacha. Hajawacha watoto wako, hajawacha uhangaike. Wamekusukuma, lakini Bwana anakuamsha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakusukuma uanguke, Mungu anakusimamisha. Wanakusukuma na kuweka kaburini vitu vyako, lakini vinafufuka. Hata sasa vinafufuka. Hata kazi ambazo mmefutwa, Mungu anawarudishia. Haleluya! Mungu anawarudishia. Wakati wa sasa unarudi upya tena, unarudi upya tena, unarudi upya tena. Hata watangazaji mtatangaza upya tena, kwa sababu Bwana ameshinda mauti. Haleluya! Bwana ameshinda mauti. Praise God. Bwana ameshinda vita. Bwana ameshinda mauti. Mungu wetu ameshinda vita. Mungu wetu ameshinda mauti. Yesu wetu amefufuka. Yesu yetu yu hai. Yesu yetu yu hai. Yesu yu hai tena. Yesu amefufuka tena. Yesu yu hai tena. Yu hai kwa watoto wako. Yu hai kwa nyumba yako. Yesu yuko kwa nyumba yako sasa. Anatembea kwako sasa. Amefufuka, ameshinda mauti. Alitembea katika bustani, anatembea sasa kwako, anatembea kwa watoto wako, anatembea kwa mzee wako. Yesu yuko karibu na wewe. Yesu ni jirani kwako sasa, anasimama karibu na wewe, hajakuacha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya! Oh yes, Yesu hajakuacha, yuko karibu na wewe. Tusimame sisi sote mbele za Bwana, tusimame sote mbele za Bwana. Haleluya. Uje unisaidie Mwokozi wa rehema yako nite nikutole hauni sifa za upendo, upendo Chini. Hata wakati huu wa sasa inakuweka chini, hata wakati wa uchumi umeanguka umekuweka chini, lakini wakati sasa wa kufufuka, wakati wa kufufuka sasa, vitu vyako ni wakati wa kufufuka. Taja kitu kwa Yesu, taja kitu kwa Bwana sasa, mwendee Kristo wakati wa sasa. Yesu ameitoa kaburini, ametoa mambo yako kaburini yaliyokuwa yamezikwa, yaliyokuwa yamefunikwa na jiwe, jiwe la ukoo, jiwe la laana imeondolewa sasa. Jiwe la mababu, jiwe la mashangazi ya laana, nataka iondoke sasa. Umekaa bila kuzaa, umekaa na utasa, sasa unaondolewa. Utasa unaondolewa, utasa unaondolewa. Wakati wa sasa Bwana atende kazi katika maisha yako, katika watoto wako.